Sasa huyo aliyekwambia uoe ule unayempenda, huyo huyo akaeka utaratibu wa kuishi naye. Hapa sasa ndio penye kivumbi. Hapa kwenye utaratibu wa kuishi naye ndio penye nini? Ndio penye kivumbi. Kila mtu aishi na mke kwa utaratibu wake anavyotaka yeye. Kuna maelekezo baada ya ndoa, ndoa ikishafungishwa kuna vitu vinafuata. Kama alivyokwambia Allah, oa, ukaoa. Baada ya ndoa kuna amri hapa inakuja. Allah anasema waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Hadha amru min Allah, hii ni amri ya Allah. Usipoitekeleza anta athimun, wewe una madhambi na Allah atakwenda kuadhibu kama utotubia ukarudi ukakaa sawa. Allah anaposema waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema, hakuna asiyejua wema. Ni kila jambo zuri ambalo lamfurahisha Allah na wewe mwenyewe la kufurahisha, ndio jambo jema hilo. Kwa hiyo kaeni nao kwa wema, yani kaeni nao vizuri. Hii ni amri ya Mungu. Na Mtume naye akasema rifqan bilqawarir, kaeni nao kwa upole, wafanyieni upole, yani vifanyieni upole hivi vioo. Mtume kawaita wanawake vioo. Ukiwa umeshika kioo, si utakuwa na tahadhari kubwa sana, maana kikikuponyoka tu kama ile chupa ya chai ile ikikuponyoka tu yafanyaje ile? Umeitoa kwenye ile jikava lake, ni ile chupa ndani, ikikuponyoka tu imevunjika. Mtume kawaita wanawake hivyo. Chupa ya chai unaenda kuitia jingumi la haja, chupa ya chai. Wewe una akili timamu kweli wewe? Waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Allah hataki vurugu, kaeni nao kwa wema. Tumesema hapo nyuma mwanamke ni ana arriqatu wa nuuma, ni soft. Kwa hiyo huyu mwanamke alivyoumbwa kwamba ni almar'atu kainun atifiyun tataladhadhu bilkilmati alhilwa la tuhibbu alunf au alunuf. Mwanamke ni kiumbe laini, kiumbe mwenye mahaba, kiumbe dhaifu, anaathirika na maneno mazuri, sio mangumi, sio maneno mabaya. Leo mtu enda mpiga mkewe makofi, mateke, maneno mabovu. Huyu mtu anayefanya hivi kwamba kashindwa, hajui jinsi ya kukaa na nani? Na mke. Na kwa nini anafanya hivi? Ni kwamba tokea mwanzo huko hana elimu ya ndoa. Kaingia tu kwa sababu ana hela ya mahari, anasijua na biashara yake, kaingia kwenye ndoa bila kupata elimu ya ndoa. Haya yanatokea kwa sababu watu hawana elimu ya ndoa. Kushona cherehani mtu asomea, sijui kuvua kuna nini huko, kuna vyuo vya uvuvi, lakini jambo la ndoa watu hawataki kulisomea, wanaingia tu. Ndio matatizo yote ambayo yapo sasa hivi. At-talaqu fi mujtama'ina au fi mujtama'atina arqamuhu mukhifa. Talaka katika jamii zetu rekodi zake yani zinatisha.